Wapenda, tumsifu Yesu Kristo. Basi niwakaribishe tena kwenye chaneli yetu hii inaitwa Ursula Haule, chaneli ambayo imejikita kwenye maisha ya familia sana, na leo tena zidi kuwaletea topiki hii ambayo tujadiliane vizuri sana, ambayo sasa imeenea duniani na imekuwa ndio gumzo kubwa juu ya kwa nini ndoa siku hizi hazidumu, zinaachika sana. Nimeona hii leo nizungumze juu ya kwa nini siku hizi ndoa hazidumu, zinachanganyika sana. Sababu yake kuu ni kwamba watu kutokujua kwamba ndoa ni sakramenti. Hii ndio sababu kubwa. Na hii sasa tutagawanya kwa sehemu mbili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo nitaelezea sehemu ya kwanza, kwa nini ndoa hazidumu, kwa sababu ya kutokujua ndoa ni sakramenti. Basi kabla tujaanza kuendelea, naomba tusali kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa kabla tujaenda mbele kuhusu swala hili, naomba tusome maandiko kwanza. Nitasoma barua ya Waebrania sura ya 13 aya ya 4. Inasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Haya maandiko yanaelezea jinsi gani ndoa tunapokosea Mungu anatuhukumia adhabu. Na adhabu ya kwanza kabisa ndoa ni kusambaratika, sababu ndani yake Mungu hayupo, amani haipo. Kwa hiyo nitaanza la kwanza, kosa la kwanza ambalo linalofanyika ambalo leo hii limekuwa ni la kawaida ni lifuatalo. Nitaanza na mfano mmoja ambao mnisikize vizuri na mnielewe. Kuna paroko mmoja alikuwa na timu yake ya mpira. Ile timu ya mpira iliingia kwenye ligi ya kata, ilifika mpaka fainali. Siku ya mechi ya fainali, ile timu ya mpira wanaambia paroko, baba, leo tuna mechi fainali, tunafanyaje ili tucheze mechi vizuri tuweze kushinda? Paroko akasema, basi mje tusome misa, tumuombe Yesu ili awaongoze kwenye mechi yenu. Basi vijana wakajiandaa, wakaenda kanisani, wakasoma misa mpaka mwisho. Walipomaliza misa, kuadhimisha misa, wakaondoka wakaenda zao kujiandaa kwenda kwenye mechi. Walipofika kwenye mechi kule, hakika vijana wale walikuwa na moyo na ari kubwa na moyo mkubwa. Walianza mechi kweli ikaenda vizuri. Baada ya kipindi cha kwanza wakawa wameshinda bao 2-0. Wakakawa na furaha kubwa, wakapumzika dakika 10 kwa hiyo utaratibu wa mipira, wakaingia uwanjani. Walipoanza mpira tena, ndugu zangu wapenzi, hali ilibadilika. Bao la kwanza likarudishwa, bao la pili likarudishwa, na la tatu likarudishwa, kwa wamefungwa bao 3-2. Vijana walisononeka sana, wakarudi kwenda zao nyumbani, wakamfuata baba paroko. Paroko akasema, ndio mmefungwa, lakini kwa sababu mnajua kosa lenu ni nini? Hapa baba, tujue kosa lenu ni nini? Kosa lenu kwamba mlisoma misa, baada ya misa Yesu mlimwacha humu ndani, mlienda wenyewe, kwa hiyo mlikuwa hamna Yesu, ndio maana mmefungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wapenzi wangu, katika mfano huu nimesema hivi kwa sababu gani? Ndoa ni sakramenti. Sakramenti ya ndoa inafungwa kanisani. Baada ya adhimisho la sakramenti ya ndoa kanisani, altareni pale panafanyika agano na padre anafanya sala ya kuwaweka wakfu wanandoa mbele ya mashahidi Wa Mungu, yani padre na waumini wanakuwa hapa wanashangilia. Kitendo ambacho ndio kifuatwe, ile ndoa itoke iende moja kwa moja, iende nyumbani, muende mkatakatifuze kitanda kama maandiko yanavyosema sasa, kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yake yawe safi, malazi yao na ndoa. Kumbe kitanda ndio mahala patakatifu ambapo patafanyika na kuendeshwa shughuli zote za uumbaji kwenye kitanda. Kitanda ndio kiini cha wanandoa. Sasa leo hii ndoa zinakuwaje? Ziko hivi. Kwanza ukisikia matangazo ya ndoa, zinaundwa kamati mbalimbali. Hizo kamati zinakuwa na mchanganyiko watu wa imani tofauti tofauti. Mimi silaumu wala wenye imani tofauti tofauti hawajui mkiini cha ndoa kwamba ni sakramenti. Wanaandaa sehemu mbalimbali. Kutoka pale, kutoka kanisani, baada ya ndoa watu wanakwenda ukumbini, wakitoka ukumbini, wengine wenye uwezo wanakwenda kwenye honeymoon siku 5, mwezi, wiki. Haya yote yanawezekana. Sasa nini kinafanyika pale sasa? Ndugu zangu wapenzi, baada ya misa kanisani, mkitoka pale Yesu mnamwacha pale pale. Kwa Yesu mkimwacha pale, mnakwenda kwenye kumbi mbalimbali. Huko Yesu haendi. Huu ndio kweli wenyewe. Huku mnakokwenda baada ya kufanya shughuli zenu kote za kwenye ukumbi, sherehe mbalimbali, kwenye honeymoon, mnarudi na mapepo. Yaani mnabeba mashetani mnayapeleka nyumbani. Kwa badala ya kitanda kuwa safi, kinakuwa kichafu. Ndipo usharati unapoanza hapo sasa. Sababu kazi ya shetani si kuleta amani. Kazi ya shetani si kuleta upendo. Kazi ya shetani kuleta vurugu. Mtakatifu Francisco wa Sales anasema hivi, zile honeymoon ambazo mnafanya kwenye guest, zile guest hazikuwekwa wakfu, zimewekwa labda kidunia, kina mapepo mengi. Kwa mnapotoka pale mnabeba mapepo ya kila aina, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uongo, mapepo ya kila aina mnabeba, mnaondoka nayo kwenda nyumbani. Kwa chumba chenu kile sasa ambacho kilipaswa kiwe kitakatifu, chumba yani kitanda chenu kiwe safi, kinakaliwa na mapepo. Sasa kazi yao mapepo pale ndani sasa ni kuleta mambo mbalimbali, karama mbalimbali ambazo zitapelekea ndoa hii kuwa sio salama na kuzaa watoto ambao sio salama. Kwa hiyo ndoa haiwezi kuwa na amani hata kidogo. Ndio mwisho wake sasa hizi ndoa kuvurugika. Kwa hiyo basi, kiufupi, hii ni sababu ya kwanza. Sababu nyingi sana, mtasema nyingi, binadamu atasema mara hii mara hii, ziko nyingi za kibinadamu. Lakini sababu ya kwanza ya msingi ambayo inasema watu kutokujua kwamba ndoa ni sakramenti ya Yesu Kristo mwenyewe na kujua umuhimu wake. Sasa kutokana na kutokulijua hilo sasa na kufikia hapa sasa kuna madhara mengi yatatokea ambayo tutazungumza sasa awamu ya pili, kwamba kutokana na kuleta mapepo mle ndani, mtaona sasa matokeo yake ni yapi sasa. Matokeo yake ni kukufuru sakramenti kwa kwenda mbele. Na mnapokufuru sakramenti kwa kwenda mbele sasa, maana yake ndoa haiwezi kuwa salama hata kidogo. Basi leo nini nimewaambia, niwaambie tu kwamba sababu ya kwanza ni kwamba kanisani baada ya ndoa, badala ya kwenda nyumbani, kwenda kutakatifuza kitanda, kupeleka baraka nyumbani, mkatulie. Baada ya pale ndipo muende kwenye sherehe zenu. Tunasoma kitabu cha Tobit sura ya 8 aya 4 mpaka aya 10. Kumbe sakramenti ya ndoa inapunga pepo, sakramenti ya ndoa inaondoa magonjwa, sakramenti ya ndoa inaleta amani, faraja na kila kitu. Sasa ili ndoa iwe salama, mnapaswa kutoka na baraka kanisani na kwenda nazo nyumbani. Baada ya pale sasa, kitanda kishatakatifuzwa, chumba kishatakatifuzwa, baraka zikiingia ndani sasa, ndipo pale Yesu anakaa, anaiongoza familia, anaiongoza ndoa kwa upendo. Kwa leo Niishie hapo, kesho nisikilize zaidi. Ndio kutokana na hilo sasa, madhara yake ni yapi sasa? Kutokana na kuleta mapepo nyumbani, kuleta mashetani nyumbani na kuchafua kitanda chenu, madhara yake ni yapi? Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Asante kwa kunisikiliza. Basi ukifunga chaneli hii, ukiangalia maneno yameandikwa hapa mekundu, subscribe, gonga hayo, alafu ja kengele gonga hiyo, ili uendelee kupata ujumbe huu siku baada ya siku. Asanteni sana.